Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Juma LOKOLE hapa.
Yep.
Juma LOKOLE bwana, naona hapa ameposti mastaa wengi kweli kweli.
Yep.
Ameposti mastaa wengi na kitu ambacho anajaribu kukifanya hapa ni anaposti alafu anauliza tu mashabiki kwamba unampendea nini mtu fulani?
Okay.
Unampendea nini mtu fulani?
Yep.
Amemposti hapo unampendea nini Aunty Ezekieli?
Aunty Ezekiel,
Je, ni kitu gani ambacho unakipenda kwa Wema Sepetu? Ni kitu gani ambacho kimekufanya umpende Zamaradi? Kitu gani ambacho kimefanya umpende Kajala? Kitu gani ambacho kimefanya umpende Elizabeth Michael?
Hello, Elizabeth Michael,
Kitu gani ambacho kimefanya umpende Paula?
Paula.
Unaona, na vitu kadha wa kadha, au sio?
Okay.
Au na watu tofauti tofauti, au sio?
Okay.
Ya kila mmoja amejaribu kutaja chake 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 chake.
Sawa sawa.
Sasa tuko kwa ZARI the Boss Lady. Kitu gani ambacho kimefanya umpende ZARI the Boss Lady? So comment za watu hapa zimekuwa ni nyingi sana, kila mmoja anajaribu kutoa lake. Huyu hapa anasema kwamba mimi nampenda, napenda sana miguu yake ya kuvalia vinguo fulani hivi vifupi. Ana akili nyingi sana, anajielewa, anafanya kazi, hela anayo. Nawaambia hela anayo. Anasema mimi mengi ya kumuelezea kwamba nina mengi ya kumuelezea huyu dada, ila itoshe kusema Zari ni malkia wa nguvu.
Mm. Anaanzia kumpendea miguu. Kama anapenda miguu kuvalia vingo fulani hivi visketi vifupi nini? Hmm?
Wanasemaga kwamba
Mm.
ukiwa mguu wako unaruhusu kuvaa vinguo vifupi, sio unavaa vinguo vifupi alafu unaonekana dogo.
Vifupi ndo alafu mguu kadogo. Ndio maana wale wenye miguu midogo wanakuwa makini sana kuvaa ile short skirt. Wanavaa bora wavae hata skinny zile suruali za kubana, wavae yani visuali suruali, lakini bora tu avae vile kuliko unajua ukivaa sketi ndio mguu unaonekana sawa kwamba kuna mguu wa hivi.
Sasa vile si ndio inaonekana bara. Nikasema kwamba halafu kingine yeye jamani sio Sadala.
Kitu kingine sio Sadara.
Nikumbuka jana alisema mimi sio Sadala.
Mimi sio Sadara.
Kwa sababu kwamba anampenda sana kwa jinsi ambavyo anaishi maisha yake, anapenda watoto wake sana. Mwingine sasa kwamba we nani kakwambia tunampenda ZARI the Boss Lady?
Wapi na wapi? Ulisikia wapi?
Watu ni wajinga tu. Wewe nani kakwambia tunampenda ZARI the Boss Lady? Kwa sasa kwamba anasema mimi nampenda kwa sababu ni mdangaji internationally. Anasema na ana bei kubwa sana. Sasa kwamba watu watakuvamia sasa hivi na matusi, wewe ngoja tu ngoja. Sasa kwamba but why jamani unamfanya eti ni mdangaji wa kimataifa. Kwa sasa kwamba basi wafikiria ana watu wengi, huwa ni mtu mmoja tu na fake account ya watu 20. Kwa sasa kwamba kumbe ndio zake. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba ana la kupendwa basi huyo hana la kupendwa.
Hana lolote.
Sasa kwamba ila mikono yake tu ndio imenifanya nimpende jamani. Kwa sababu kwamba ila Zari katunyoosha kwamba katunyoosha kwa jibu lake la Sadala da maskini Anko Shamte. So jana kuna comment bwana ambayo watu wanasema mara ilieditiwe au wengine wanasema ni ya ukweli, ambayo ilikuwa inamuonesha ZARI the Boss Lady kamjibu Anko Shamte kwamba mimi sio
Okay. Sio Sadara, sio kama Sadara.
sio kama Sadala. Kwa sababu kwamba jamani haikuwa ya kweli, ile ilikuwa imeeditiwa. Kwa sababu kwamba wewe naache uongo, ilikuwa ni editing ya watu tu wenye wivu. Kwa sababu kwamba mimi nampenda jinsi ambavyo mtoto wake alivyo gay. Jamani. Huyu mwingine anasema kwamba akili kubwa ndo kitu ambacho nampendea.
Sawa.
Kwa sababu kwamba sina nakupenda wewe Mama Dangote, Diamond, Esma pamoja na Wema Sepetu. Kwamba huyu anasema sina cha kumpenda lakini nakupenda wewe Mama Dangote, Diamond, Esma pamoja na Wema.
Okay. Kumpendea Zari. Juma LOKOLE, Mama Dangote.
Kwa sababu kwamba napenda hizo sajali zake tu jamani.
Sawa sawa. La. Saja ndo nazozipenda.
Wewe mhakikisha?
Niliona bana kuna siku moja nilikuwa nipita pita mitandaoni mambo ya Saja, nilikuwa naenda kule, alikuwa mpenzi wake na Jux yule. Ana huwa ni si huwa daktari eh?
Daktari?
Si nani, ana page yake ambayo anafanyia watu surgery, anapost watu ambao wanafanyia surgery.
Yani yule iko hivi, yeye bwana si kwamba daktari.
Okay.
Yeye aliulizwa wewe ulifanya surgery? Akasema yes, mimi nilifanya nini?
Surgery.
Nilifanya surgery na nitatoa maelekezo wapi ambapo wanafanya surgery vizuri vizuri, sio kwamba yeye
Okay. Vizuri. Ana kwenye peji yake sasa pale kuna list ambayo ameorodhesha baadhi ya peji ambazo kama surgery ya nini nini si nini nini. Sasa nilienda pale mimi nilienda pale tap nikakuta kule jinsi wanavyofanyia bana surgery bana.
kwa yeye kula anaelekeza. Ulipita kule
Nikawa nimekuta bana kumbe ile kumbe ndio maana kwa kwamba surgery gani sasa mtu mbona mtu tumemwona juzi tu ameenda afu amerudi yuko fresh. Wanachoma sindano, wanaweka kuna vitu fulani labda kama nataka labda maziwa, wanachoma sindano yaongezeke labda kama ni wowowo kuna watu anaonyesha kwamba yupo amelazwa pale kwenye kitanda akiwa flat, hana kitu chochote, alafu wanamchola vialama fulani kwamba itachukua sindano itapita hapa na wowowo itakuwa likue kwa kiwango hiki, itapitia hapa, itapitia hadi hapa, alafu unachoma sindano ile, ngome inainuka yenye mdogo mdogo, yaani ndani ya siku 3 kwamba after 3 days unakuwa umesha recover, uko sawa, unaendelea na shughuli zako zingine, alafu mzigo wa hapo umetuna, kwani shilingi ngapi?
matiti Kwa mle kumbe kwa kama bofu.
Yaani mle ndani, alafu nakwambia uzuie clinic, anasema kwamba after sini nini mwezi mmoja uje clinic wakuangalie. Kwa hiyo maana yake au ukitaka kuna wengine tena walikuwa wameenda kunyonya mafuta yale, sio alifanywa surgery ikabidi akanyonywe tena. Kuna mwingine anatolewa, anapunguziwa, alikuwa amezidi. Akasema ndio kwa anapunguziwa, anatolewa mafuta.
Au kwa limezidi.
Akasema da, kumbe ni mbona mambo ya ajabu sana. Lakini ni swala kumbe la chap mara moja na kurudi. Na mkaza kwa mimi au ni kweli wanafanyaga surgery hata akina Hamisa, akina Zari the Boss Lady.
Sasa ile na yenyewe inaitwa surgery bado.
Ya ndo hizo hizo sasa ndo surgery zenyewe.
Hata kupigwa masindano hayo unapigwa na
Ya, yani au masindano hayo nini unaongezewa, unatengenezwa nini, unarekebishwa fresh.
mimi nilikuwa nafikiria surgery au kuchanwa tu.
Yaani wanakuwa wanachora alama hivi kwamba itapitia hapa, kama ni uoe itakuwa hadi kiasi hiki, kama ni ziwa titi lile itaongezeka, itakuwa wanachora kwanza mpaka vialama alama kwamba itakuwa hadi ifikie level hii. Au hatari sana, watu hawalali, watu wanatamani kuwa na mashape mazuri.
Aliletaga hiyo mbinu vurugu ulimwengu. Watu wanatafuta surgery, wanatafuta surgery.
Kwa maana hapo nimekumbuka aliposema kama mimi anampendea Zari kwa surgery zake alizozifanya, nikakumbuka huenda kweli kufanya surgery.
Wewe sasa kwamba mama bora, kwa sababu kwamba mimi nampendea kwa sababu kwamba mimi simpendi, hakuna hata kimoja anachokipenda, kwa sababu kwamba anajielewa sana, kwa sababu kwamba nampenda tu sina sababu, kwa sababu kwamba beautiful with the brain, kwa sababu kwamba ushuga mami, kwa sababu kwamba anajielewa, anajikubali, kwa sababu kwamba she is very hard working. Huyu mwingine sasa kwamba mimi nampendea tu anavyojiedit. Kwa sababu kwamba I love her so much, sijui hata nifanyeje jamani. Zari nakupenda mama, just hilo tu.
Kufa kupona. Kila hakuna wa kukuyumbisha kwa jinsi anavyompenda.
Mwingine sasa kwamba nampendea udangaji wake, kwa sababu kwamba hakuna anachompendea, kwa sababu kwamba ni mama tena hasla, tena mzuri, hana mfano, kwa sababu kwamba alimpa Manunu wa Wema umaarufu, ndicho nachompendea. Bwana, weka komenti yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.